DV Lottery timeline. Tunataka kuangalia muda au ule mstari wa kuanzia hatua ya kuomba mpaka kuja Marekani. Timeline yake iko namna gani? Sio una apply leo, kesho yake unaibuka hivi matokeo ya Green Card Lottery ni lini? Kwa sababu inabidi ujue hivi vitu uweze kujipanga kisaikolojia. Kwa kuna timeline ambayo inaanzia kama ifuatavyo. Application ya Green Card Lottery kila mwaka ni mwezi Oktoba. Kwa nini Oktoba? Ni kwa sababu ndio mwaka wa kifedha au mwaka wa kiserikali wa serikali ya Marekani. Tarehe 1 Oktoba ndio mwaka mpya wa kiserikali. Kwa hiyo tunaposema next DV Lottery, maana yake inaanzia Oktoba. Kwa hiyo wiki ya kwanza ya Oktoba serikali itatangaza ni tarehe gani itafanyika application za Green Card Lottery. Tuseme kwamba umeapply the first week of Green Card Lottery, kwa hiyo umeapply wiki ya kwanza ya mwezi Oktoba. Ukisha apply ile pale, inabidi usubirie miezi 6 mpaka miezi 7 matokeo ya Green Card Lottery kutokea. Umeapply mwezi Oktoba. Kwa ile Oktoba nzima yote, Novemba, Disemba, January, February, March, April, miezi 7. Mwezi wa 8 ndio matokeo yanatoka. Kwa hiyo wakati ukishamaliza kuapply, ndio maana tunasema kwamba endelea na shughuli zako zingine. Endelea kutafuta fursa nyinginezo. Endelea kufanya mambo yako katika level kwa unaenda kufanya, na hata kama ni level kubwa zaidi. Kwa hiyo baada ya kuapply mpaka matokeo kuna miezi 7. Matokeo yametoka, umeshinda. Hawaanzi kufanya interview mwezi wa 5. Utasubiria mwezi wa 5 mzima, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, miezi 5. Mwezi wa 10 ndio wanaanza kufanya interview kwa mtu wa kwanza wa ile DV fiscal year mshindi inaendaje. Kwa kuna miezi 5 mingine. Ukijumlisha na miezi 7 ni miezi 12. Uliapply mwezi Oktoba mpaka siku ya kwanza interview ya kwanza ni mwezi Oktoba mwaka unaofuata. Lakini wengi wenu hamtofanyiwa interview mwezi Oktoba. Kwa nini? Ni kwa sababu case number zenu zitakuwa kubwa. Mtu anafanyiwa Oktoba ni case number yake inakuwa ni 1 mpaka 2000, ambayo likely wewe interview yako unaweza kutoa iko mwaka, yani kwa unatoa baada ya miezi mingine mbeleni. Labda unaweza bado mpaka labda namba 20,000. Kwa hiyo interview yako itakuwa mbele zaidi. Kwa kuna mtu mwingine baada ya kufanyiwa Oktoba anaenda tena ile Oktoba nzima, Novemba, Januari, I mean Oktoba, Novemba, Disemba, Januari, Februari, March, labda April. Kwa mpaka kwenye mwezi March, kwa wengi watakuwa na miezi 6 mingine ya kupata, ya kusubiria interview. Mwingine kama kesi namba yake ni ndefu zaidi atasubiria mpaka mwezi wa 8 labda. Kwa kuna miezi 6 mpaka miezi 8 mingine ya kusubiria interview yako. Kwa kujumlisha na ile miezi 12 uliosubiria ni miezi 20 tayari from the day you applied the DV Lottery. Siku ulio apply DV Lottery mpaka siku ya kwenda kwenye interview inaweza ikaenda mpaka miezi 20, miezi 18 mpaka miezi 20. Umepata visa sasa. Huwezi kupata visa leo kesho kapanda ndege haraka haraka. Utapewa visa usafiri ndani ya miezi 6. Kuna mtu mwingine inabidi aangalie tiketi cheaper ni kiasi gani, anasubiria at least wiki 3 mwezi ndio aondoke. Mwingine asubiria miezi 2 ajichange change kama una familia, mazingira gani yanamlele pale. Au kuna mtu mwingine anaenda kwenye jimbo lenye winter, afu ndio in the middle of winter Januari, ngoja nisubiri miezi 2 hapa za baridi ipungue, nikifika pale mwezi wa 3 baridi imepungua, niweze kuendelea kupata kazi kwa urahisi na kuweza kusurvive katika mazingira ya kawaida kuliko niende pale in the middle of the winter. Kwa kuna watu wanaangalia hizo factors zote katika kufanya kitu cha mlele pale. Kwa baada ya kupata visa tuchukue una miezi 2 mpaka miezi 3 uondoke. Kwa hiyo kuja kupiga mahesabu from the day you applied the DV Lottery na mpaka siku unapanda ndege ni at least miezi 20 mpaka miezi 24. Almost miaka 2 lazima usubirie process. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba slow down mambo yako mengineyo, kwamba mimi hapa nimeshapata, unaweza kuvurumuka, unasubiria kwenda kupanda ndege. Kila kitu ukiongea na mtu, unajua mimi nikifika pale New York, tulia, watakuloga kwanza. Kwa hicho kitu kikubwa, angalia, slow down mambo yako, endelea kupiga mambo yako kama kawaida wakati unasubiria safari yako kwenda Marekani. Kwa sababu utakapofika Marekani utakuwa tayari una muda wa kutosha, una invest psychological point of view yako, ufanye mambo gani, ujifunze mambo gani, uweze kufanikiwa, changamoto zinazovokana namna gani. Hicho ndio kitu kikubwa mbili ukiinvest wakati unasubiria kwenda Marekani, na sio kuanza kutishia watu, sio kuanza kuvimba mtaani kwenu.
Katika mazingira namna ile pale, au kusababisha ajali au kutokea katika mazingira hayo hapo ambayo unaweza ukajikuta kwamba unataka kwenda kule alafu umefanya makosa, umekamatwa, umepelekwa jela, siku unakuja kuibuka miezi 6 imeshapita, visa yako ime expire na hutoenda Marekani. Kwa epuka makosa madogo madogo ambayo yanaweza compromise ile dream yako ya kuja Marekani. Kwa process nzima ni ndefu mno. Kwa ndio maana tunasema kwamba ukisha apply forget about it. Ila mpaka upate matokeo, endelea na plani zako kama kawaida, biashara, kilimo, shule, sijui nini, chochote unachokifanya endelea kufanya kama katika mazingira unayofanya katika highest level, ili iweze kuwa nafuu katika mazingira yako kuweza kukamilisha. Ni process ambayo inahitaji uvumilivu wa hali ya juu.